Tunatazama hapa fukwe zetu za Tanzania. Angalia kule, zile ni meli na meli zile ziko nangani zinasubiri kuweza kushusha mizigo. Kwa hiyo tunapozungumza uwekezaji wa bandari tunauhitaji kwa sababu ya vitu kama hivi unavyoviona. Kwa hiyo meli zile zinakaa takriban siku 6 mpaka siku 7. Na ile meli ikikaa pale inakuwa inaingiza hasara kubwa sana kwa siku, zaidi ya milioni 260 zinateketea pale. Kwa hiyo tunapozungumza tunahitaji uwekezaji wa bandari, tunazungumza kwenda kupunguza siku za meli kukaa kwenye nanga pale, kutoka kwenye siku 7 hizo mpaka kwenye siku moja tu. Kwa hiyo uwekezaji wa bandari sisi tunauhitaji na unafaa kwa Tanzania. Tanzania sisi tunaukubali ili kuweza kurahisisha haya mambo ambayo tunayaona. Tuondoe zile meli zote ambazo zinakaa kule nangani zaidi ya siku 6, siku 7. Kwa nini? Tunahitaji siku moja meli zije. Na tunapozungumza vyuma vimekaza, vyuma vinakaza kwa sababu hizi meli kukaa mule kwa siku moja ni zaidi ya milioni 260 zinamalizika pale. Sasa nafikiri vyuma vitaacha kukaza, lazima bidhaa zipande bei. Kwa hiyo ili bidhaa zishuke bei, inabidi tupunguze siku za meli kukaa nangani. Solution yake ni nini? Ni uwekezaji wa bandari. Kwa uwekezaji wa bandari wa Tanzania tumeukubali na tunauhitaji. Kwa hiyo lazima uendelee, wananchi wote tuunge mkono, tumsupport Rais Samia Suluhu Hassan, ana nia njema kabisa ya kuweza kuisaidia Tanzania hususani kulegeza vyuma vilivyokaza. Mama Samia oye!